CCM, CCM. CCM, CCM.
Jina naitwa Elizabeth Mboya Mole. Mimi ni mfanyabiashara hapa karibu na Baya Osaka. Tatizo kubwa tulilonalo ni daraja la kuingia shuleni. Watoto pamoja na hilo, haswa barabara yetu hapa kwenye kivuko imewekwa zebra, ndipo pabaya zaidi. Haimaliziki wiki watoto wa shule hawajagongwa hapo kwenye zebra. Tunaomba sana mtusaidie kwa kuweka bamsi, ndio labda itapunguza matatizo yaliyopo hapa.
La kuweka hizi tofali, maana hizi chuma mara nyingi zilikuwa zinaibiwa. Kama ametumia akili ya kuweka hizi tofali itakuwa ni bora zaidi, na wazazi pia tutakuwa na amani na uhuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kazi hii aliyotufanyia.
Kwa majina naitwa Ibrahim Yahaya Nde, mwalimu mkuu shule ya msingi Sanawari. Kwa nafasi ya kipekee kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Sekei ndugu Gerald kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba wananchi na wanafunzi wanaopita kwa usalama kwenye daraja hili kutokana na changamoto mbalimbali zimejitokeza hapo nyuma, ikiwemo watu kuiba vyuma vilivyokuwepo kwenye hii daraja, na mara kadhaa tumeshuhudia wanafunzi wetu wakiangukia ndani ya huu mto kutokana na vyuma kuibwa na watu wasio waaminifu na wasio wazalendo kwa nchi yetu. Kwa hiyo kama kiongozi wa shule ya msingi Sanawari nampongeza sana Mheshimiwa Diwani kwa nafasi yake na kuweza kutuletea matofali na mafundi kwa ajili ya kulikarabati upya hili daraja ili wanafunzi wetu waweze kupita kwa usalama mara wanapotoka shuleni na kwenda majumbani.
Mwanzo tulikuwa tunapita kwa shida, tunaogopa hili daraja, watu wanadondoka huku chini.
Jina naitwa Joshua Godfrey. Namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutujengea daraja na matofali.
Jina naitwa Ramadhani Ali. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kututengenezea daraja. Zamani daraja watoto tukipita tunatumbukia, tunadondokea huku, wengine wanapelekwa na maji. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Gerald John Sebastian, diwani wa kata ya Sekei. Majuzi nimekuja kwa mwalimu mkuu wa shule ya Sanawari Primary School, akatoa malalamiko kwamba hili daraja wanafunzi huwa wanaanguka na wengine wanapata kizunguzungu wakati wanapita. Lakini kabla sijakuwa diwani, nilipita kuomba kura kwa wananchi. Walikuwa wana kilio hii ya daraja hili ni zaidi ya miaka 15 toka limekatwa na hakuna diwani. Nimeona kwamba ni jambo jema kutengeneza daraja ambalo linaweza likawasaidia wanafunzi wale ambao wanaingia uoga kurudi kuja darasani, lakini kwa baraka tu hawa ni malaika, wanahitaji kuheshimiwa na kujaliwa. Kwa hiyo mimi kama diwani nimeamua kujitolea kutengeneza daraja na imani yangu kwamba itakuwa faraja kwa wazazi na wanafunzi. Asante.
Mheshimiwa Diwani kwa kutujengea.